2-0. Jess Kanana imeanza kuzimaliza 45 za kipindi cha pili zilizosalia. Mchezo wa ligi kuu ya NBC kutoka uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam. Mao anasogea tena, Ibrahim Elias Mao, Mao Ibrahim Chambo alikuwa pembeni huko akiitaka.
Geuze kidogo. Wasikize wale kule.
Shomari Rahim amejaza ndani katika nafasi huko. Ilikuwa nyingine ya mwishoni huko kwa Rashid Chambo. Ameanza na Dese Mukwala. Dese Mukwala, Dese amecheza ndani huko, imepita mpaka kwa wapinzani. Muzamiru Yasin jaribu kusogea tena mbele zaidi, anaweka mali katika nafasi ya Edwin Balua. Balua.
Asanteni. Tuweke maneno alafu baadaye tutakuja kumalizia magoli ya jana ya ndugu zetu Tabora United. Ndugu zangu wanasimba, wanasimba stesheni na wanasimba kwa ujumla, tumekutana hapa hii leo kwa ajili ya kufurahia maendeleo ya timu yetu. Kila mmoja anaona namna ambavyo timu yetu imekuwa ikipiga hatua siku hadi siku kuelekea kwenye ubora ambao tunaohitaji. Na kwa mantiki hiyo basi tukasema hili lisipite hivi hivi, lazima tukutane kama familia, tujadili na tuzungumze kuhusiana na Simba yetu.
Kuna simu na inachukua eh?
Basi kisika haina tatizo. Na nigeuze ya kwako.
Choo
Endelea mimi, endelea. Niweke kwa kule.
Lakini
fanyeni malipo.
lazima tukiri na kusema kwamba matokeo ya jana yametufurahisha sana. Yametufurahisha kwa sababu ni matokeo ambayo yametunufaisha moja kwa moja sisi Simba Sports Club. Wiki moja iliyopita tulikuwa tuko nyuma katika msimamo wa ligi kuu kwa alama 5. Leo hii tunazungumza hapa tuko mbele katika msimamo wa ligi tukiwa na alama moja zaidi. Maana yake ni kwamba kuna kazi kubwa imefanyika na hatimaye tumeweza kupunguza gepu la pointi, na sio tu kupunguza gepu, tumeweza sasa kumpita mpinzani wetu ambaye tunashindana naye. Hatuwezi kufurahi moja kwa moja tukamaliza furaha kwa sababu ligi ndio kwanza mbichi. Tumecheza mechi 10 pekee, bado mechi 20, lakini hatuwezi kuacha kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Wote tunakubali ya kwamba timu yetu ni ngeni, timu yetu ina wachezaji wengi wadogo, na tukakubaliana kama wanasimba ya kwamba mwaka huu tunatengeneza timu zaidi, mwakani na miaka mingine tutaanza kushindana. Lakini kwenye mchakato wa kutengeneza timu, Mwenyezi Mungu ametujalia timu tunayotengeneza imeanza kuzaa matunda mapema. Na kwa mantiki hiyo hatuna budi kumshukuru yeye, lakini hatuna budi kujipongeza na kufurahi kwa sababu tulitegemea mazuri ambayo yanafanyika msimu huu yangefanyika msimu ujao ama msimu wa kesho kutwa, lakini badala yake ndani ya miezi mitatu tu tumeshaona mabadiliko makubwa na Simba imeanza kufanya vizuri. Kwa hili hatuna budi kujipongeza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu na hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu. Haikuwa rahisi. Timu yenye wachezaji 80% wageni, timu yenye wachezaji 90% vijana, wakaingia kwenye timu na kuweza kufanya vizuri kwa namna ambavyo wamefanya vizuri hivi sasa. Tunaposema tumefanya vizuri, Tunajilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tulikuwa tumekusanya alama 23. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumekusanya alama 25. Tafsiri yake ni kwamba tayari kuna improvement kubwa kwenye timu yetu. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefunga magoli 23. Ni magoli mengi. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefunga magoli 21. Ni tofauti ya magoli mawili na msimu uliopita. Lakini msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefungwa magoli 13. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefungwa magoli 3 pekee. Hapa ndipo tunajivunia pakubwa improvement iliyofanyika kwenye timu yetu, kutoka kufungwa magoli 13 katika mechi 10 hadi kufungwa magoli 3 katika mechi 10. Kuna hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo timu yetu imepiga, na hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kujivunia na kujipongeza katika hilo. Msimu uliopita beki yetu ilikuwa inavujisha sana, na ndio maana ikawa ngumu kupata ubingwa hata kushika nafasi ya tatu. Ukiangalia mechi 10 umeruhusu mabao 13, yaani ni wastani kila mechi umeruhusu bao moja. Huwezi kuwa bingwa kama kila mechi unaruhusu bao. Msimu huu ndani ya mechi 10 tumeruhusu mabao 3 pekee. Ni ishara ya kwamba tunaelekea pazuri na timu yetu imeimarika zaidi. Kwa hilo lazima tujipige kifua wana mbele ya kwamba timu yetu sasa iko sawa sawa. Tumepunguza gap la pointi kutoka alama 5 ambazo zilikuwepo tangu mwanzo na sasa ni alama moja Simba Sports Club tunaongoza. Hii ni hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia, lakini lazima tukubali ya kwamba bado ligi mbichi mno, bado tuna mechi nyingi zaidi hatujacheza kuliko ambazo tumecheza. Maana yake ni kwamba kazi tuliyoifanya ni nzuri, lakini tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi katika mechi 20 ambazo zimebaki.
Kwa nyuma zinarudi nyuma.
Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba, tusibweteke, tusijisahau na wala tusichukulie poa. Vita bado mbichi, ligi bado ndio kwanza imeanza. Kwa sasa mzani umebalance. Alama moja ambayo tumewaacha ni sisi tukidondosha alama yoyote katika mchezo wote, wao wanatupita. Maana yake ni kwamba bado tupo katika kamba nyembamba. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hatudondoshi alama yeyote. Na hivyo basi niwakumbushe wanasimba ya kwamba mapambano yanapaswa kuendelea. Mapambano tuliyofanya katika mechi 10 za mwanzo tunapaswa kuendelea nazo katika mechi 20 zinazokuja. Tusichukulie poa hata kidogo, tuendelee kupambana. Na hapa nazungumzia madaraja yote ya Simba Sports Club. Wachezaji wa Simba wasije wakavimba kichwa wakaona kazi wameimaliza.